Utapokeaje gari? Una biashara, una kazi, gari ya nani? Kutoka showroom ya nani? Lazima tufundishane kufanya kazi. Mungu amesema nitaibariki kazi ya mikono yako. Hajasema nitabariki kontena kutoka China isiyokuwa na dokumenti. Amesema nitabariki kazi ya mikono yenu. Haleluya, haleluya. Kwa maana huwezi kuchukua cha mtu, lazima uwe na cha kwako. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Lazima uwe na cha kwako. Leo hii watu wazima wanaingia kwenye ibada, anamwambia inde, weka gia, weka gia, endesha gari, kanisa zima du, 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 du. Watu wazima na akili zao, unaendesha gari iliyoko hewani kama watoto wadogo. Hata watoto huwa wanatengeneza makopo, unaona amelivuta nyuma, maana anaashiria kwamba ana ndoto za kumiliki gari. Wewe endesha gari, I receive, ureceive, utaira mtupu. Makristo wa uongo wamejaa makanisani na manabii wa uongo wamejaa kila kona. Mjinga mmoja akasema, mimi sijaitwa kuhubiri utakatifu, mimi sijaitwa kuambia watu waache dhambi. Wewe kama sio tapeli umeitwa kwa ajili ya nini? Aliye mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Aliye kahaba aendelee kutukuza ukahaba wake. Wewe sikuwa mtumishi wa Mungu unasimama useme mimi sijaitwa Bwana, mimi sijaitwa kuhubiri utakatifu, mimi sijaitwa kusema mwache dhambi, mimi sijaitwa kusema Yesu narudi, mimi la kwangu tu leta pesa. Nataka nikwambie, ndiyo pesa atakupa, lakini yupo siku, yuko mwenye siku ambaye aliziumba hizi siku na anaitwa mzee wa siku. Siku ukienda kwake, siku itakapokuwa imetimia, utajua kwamba alikuwa na kuangalia utubu ila utaki. Hata kuhesabia mahali pengine kwenye Biblia inasema sisi ambao ni wahubiri tutastahili hukumu iliyo kubwa kuliko ninyi ambao mnatusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu tumeijua kweli ila tumeipotosha kwa ajili ya maslahi yetu. Kwa hiyo hukumu yetu itakuwa ni kubwa. Ni heri nikwambie ukweli upone kuliko kukudanganya ili unipe vihela. Hapana.